Naitwa Leonard Subi, natoka Wizara ya Afya, kiongozi wa Idara ya Kinga, na niwashukuru sana kwa kuanzisha huu utaratibu mzuri ambao ni utekelezaji wa yale ambayo wizara tumeweza kujipangia. Mwezi huu wote tutaongelea kwa kina kuhusu masuala mazima ya uzazi wa mpango. Na tunapoongelea swala zima la uzazi wa mpango, tunataka kwamba ngazi ya jamii, ngazi ya familia, ngazi ya halmashauri, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, yani wananchi wote kwa ujumla waweze kupata muda mzuri zaidi kwa upana kuweza kuongelea na kuzungumzia masuala ya uzazi wa mpango. Njia hii ni nzuri sana kwa sababu pia wananchi watapata fursa ya kusoma, kuuliza maswali, lakini pia watapata fursa ya kufahamu vizuri nini maana ya uzazi wa mpango. Idara ya Kinga katika wizara yetu ya Afya ndio idara ambayo inaratibu na kusimamia swala zima pia la afya ya uzazi na mtoto, ikiwemo swala la uzazi wa mpango. Kwa uzazi wa mpango uko katika section ya afya ya uzazi na mtoto. Na uzazi wa mpango tunashirikiana na wadau mbalimbali kwa maana ya serikali, lakini pia tunashirikiana na taasisi zisizo za serikali na wadau mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla sisi kama idara, swala la uzazi wa mpango tunaliona kwamba ni mojawapo ya ajenda ambayo ni lazima tuiweke. Na tunaiweka kwa sababu kuu kama mbili tatu. Kwanza, tunataka watu waweze kuwa na maamuzi yao sahihi juu ya idadi ya watoto wanaowataka. Kwa mantiki hiyo ni kwamba watu waweze kupanga uzazi, wajue kwamba mimi nataka idadi ya watoto kadhaa, lakini pia niwapate katika kipindi cha muda gani. Kwa mantiki hiyo tutaepusha watu kupata ujauzito ambao hawakuuhitaji, na hatimaye tutaepusha watu kutoa mimba kwa maana ya abortion, lakini pia tutaepusha watoto kuzaliwa ambao familia haiwezi kuwatunza, kwa maana watoto wa mitaani na watoto wengine kutelekezwa na wazazi wao. Lakini pia tutaepusha mimba mashuleni, ambao pia imekuwa ni mojawapo ya janga, kwa sababu tunataka watoto wa kike waweze kusoma vizuri. Lakini pia tutaepusha matibabu, gharama za matibabu ambazo serikali inazitumia kutibu kitu ambacho kingeweza kuzuilika. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunayaangalia sisi kwa upana kama idara ya kinga ili kuweza kufikisha ujumbe huu kwa wananchi. Kwa hiyo kwa ujumla hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunataka tuyafanye. Na kwa kufanya yote hayo tutaimarisha afya ya wananchi, kwa maana hususan mama atakuwa na afya njema, lakini pia watoto watakuwa na afya njema kwa sababu watapata muda mzuri wa kukaa na wazazi wao, kutunzwa vizuri, lakini pia ukuaji wao utakuwa mzuri, watapata huduma zote za msingi. Lakini pia familia kiuchumi zitapata fursa nzuri ya kufanya kazi, zitapata fursa nzuri ya kuzalisha. Kwa haya yote, na watoto pia watapata fursa nzuri ya kupata masomo yaliyo mazuri kwa kutumia hii swala zima la uzazi wa mpango. Labda jambo ambalo la msingi katika jamii, watu wengi wanatafsiri vibaya swala zima la uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango hauna maana ya kwamba watu wasizae. Uzazi wa mpango una maana kwamba watu wawe na maamuzi. Watu wazae, lakini wawe na maamuzi ya kuamua kwamba sasa nizae, sasa nisizae.
Sawa, mkurugenzi umesema kuwe na maamuzi.
Kwa hiyo mtu anaweza akaamua sasa kawa na maamuzi yake kwamba mimi nataka nizae watoto 12, au kuna kiwango ambacho pengine serikali na wizara labda kipo kwamba mtu mbali na mipango yake anatakiwa labda kuwa na watoto wangapi na wa idadi fulani.
Ni swali zuri kwamba katika afya hapa tunachotaka binadamu aweze kuwa na maisha bora. Ukiangalia zamani akina mama walikuwa wanazaa watoto 10, 9. Lakini kiafya wataalamu wanasema, wataalamu wanashauri kwamba afya, ili binadamu aweze kuwa na afya njema, angalau akiwa amejitahidi sana basi watoto 4.
Ndio.
Kwa namna gani? Kwamba kama binadamu ataanza kupata watoto baada ya kumaliza chuo kikuu, kwa maana labda kuanzia umri wa miaka 25 au 20 kwa mtu ambaye labda hakuwa katika shughuli maalum, kuanzia 20 na kuendelea. Kwa hiyo ina maana ukiweka interval ya miaka minne minne au mitatu mitatu, ambayo itampa mtoto muda mzuri wa kukaa na mama akinyonyeshwa. Kwa unapofikisha umri wa miaka, tuna umri kama miaka 15 tu, ambao ndio umri ambao mzuri tuna recommend, ambao wataalamu wanasema ndio umri mzuri wa kuzaa, kwa maana kuanzia miaka 20 mpaka miaka 35. Huu ndio umri ambao mtu anaweza akapata mtoto. Lakini pia huu umri ni umri wa masomo, na huu umri pia ndio umri unaochangia mtu kuwa sasa nitakuwa na maisha gani. Kwa hiyo ukisema uzidishe watoto 4, ina maana unatafuta habari nyingine ya kutaka kupoteza maisha. Na ndio maana hata ukiangalia vifo vya kina mama sasa hivi, wale waliozaa mara 5 au zaidi wana chance kubwa ya kupoteza maisha, kwa sababu kile kizazi, kumbuka kizazi cha mama mjamzito ni kama hii ngumi yangu kabla hajapata ujauzito. Sasa hiki kizazi kama ngumi yangu baadaye kinapanuka. Sasa kibeba ujauzito kinapanuka kama elastic, kinaweza kumbeba mtoto wa kilo 4 au 3, na ndani yake kuna majimaji, na ndani yake kuna kondo la nyuma. Yote yanabebwa ndani ya mfuko mmoja wa kizazi. Huu mfuko unatanuka. Kwa lazima huu mfuko utanuke. Unapokuwa umetanuka kipindi kile cha ujauzito, ina maana unaanza kuchoka. Kwa ukibeba mimba ya kwanza, mfuko unakuwa imara zaidi. Ya pili, nguvu yake inazidi kuchoka. Kwa hiyo unapozidi kuzidisha watoto 10, hiyo sio kwamba unaenda kujaza darasa, hapana. Kwa hiyo kiafya tunahimiza watu wazae watoto angalau 4, ambao ni yani usizidishe watoto 4 katika kipindi chako kile. Lakini sasa hatuwalimiti sana watu katika hii namba. Tunawapatia muda watu waweza kufikiri wao wenyewe. Kwa mfano kama serikalini tunasema ukizaa watoto 3, 4, 2, watu waamue. Mtu anaweza kuzaa 1, 2, 3, 4. Kuna wengine wanazaa mpaka 5. Lakini tunachotaka ni kwamba uamue idadi wewe ya watoto unaowataka, lakini ukiangalia afya ya mama. Kwa hayo ni baadhi ya mambo ambayo sisi tumekuwa tukiyafanya.
Ndio, umezungumzia masuala ya uamuzi kwenye familia, umezungumzia masuala ya familia. Wanaume, hili la malezi na vitu vyote ulivyovizungumza vimemgusa sana mwanaume, kwa sababu mwanaume ndo anazalisha sana sana kwenye familia nyingi za Kitanzania. Yeye ushiriki wake uko vipi kwenye swala la uzazi wa mpango?
Tunasisitiza wanaume washiriki kikamilifu katika masuala mazima ya familia. Tunasema mwanaume ndio kichwa cha familia, ndio baba, na mama ndio mama wa familia. Kwa maana kwamba wanaume wanao wajibu wa kushiriki kikamilifu katika masuala ya afya ya uzazi. Na tunagundua kwamba wanaume wengi hawana elimu nini maana ya afya ya uzazi. Na ndio maana tunasisitiza kwamba wanaume waweze kuwapatia wenza wao sapoti nzuri katika masuala mazima ya uzazi.
Tunapoongelea swala la uzazi wa mpango, sio la mwanamke peke yake. Tuna njia pia za mwanaume za uzazi wa mpango. Kwa mfano, njia rahisi tu, wakati wa kujamiana, kama unaona mwenza wako yuko katika hali ambayo sio nzuri, unaweza ukatumia kondomu. Lakini kama pia idadi yenu ya watoto imeshatimia, mwanaume pia anaweza akafunga kizazi, kwa maana ya vasectomy.
Kwa mwanaume au kwa mwanamke?
Mwanamume anaweza,
Tumezoea sana wanawake ndio wanaendaga kufunga vizazi. Hii kwa wanaume inakuwaje hiyo?
wanaume pia wanaweza kufunga vizazi, na njia ya kufunga mwanaume kizazi ni rahisi zaidi kumfunga mwanaume kizazi kuliko hata kumfunga mwanamke kizazi. Ni rahisi sana na inachukua muda mfupi, na hii njia inatumika tu vizuri, na tunao wanaume wengi ambao tayari wameshafunga kizazi katika familia zao. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba wanaume washiriki kikamilifu, kwa sababu pia itawapa muda mzuri wanapoingia katika kutafuta rasilimali fedha, wanapokuwa katika shughuli zao, lakini pia watapata muda wake zao au wenza wao wanakuwa na afya njema zaidi, watapendeza, kwa sababu mwanamke kama mwaka huu amezaa, mwaka unaokuja tena amejifungua, kwa huyu mwanamama unamchosha, na anapomaliza kunyonyesha anakuja tena anaanza kunyonyesha, kwa humpi muda ambao anaweza pia akafanya shughuli zingine pamoja na kulea wale watoto waliopatikana na kupatia fursa. Kwa upande wa wanawake pia tuna njia za uzazi wa mpango ambazo tunazitumia. Mojawapo tunazo njia za kisasa za uzazi wa mpango ambazo ndio zinazoaminika. Na hizi njia tuna njia za aina kama tatu hivi. Mojawapo ni kwamba kuna njia za muda mfupi ambazo zinatumika. Kuna njia za muda mrefu, lakini kuna njia za kudumu. Njia za muda mfupi ni tunatumia, kuna vidonge vya uzazi wa mpango ambavyo mwanamama anaweza akatua na kunywa, lakini hivi vidonge vinamtaka mama awe anameza vidonge karibu kila siku. Lakini pia tuna njia ya sindano ambayo kina mama wamekuwa anapata tu sindano yake hapa kila baada ya miezi mitatu, ambayo pia nayo imekuwa ikitumika. Hizi njia ni njia za muda mfupi. Lakini pia tuna njia za muda mrefu ambazo akina mama tunaweka kitanzi, kwa maana sehemu ya kizazi mle anawekewa kitanzi mle, na hii kitanzi kinawekwa muda wowote mama anavyotaka, hata baada ya kujifungua anaweza kawekewa kitanzi. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo mwanamama anazipata.
Hicho kitanzi kinakaa kwa muda gani na kinamruhusu yeye awe na ujauzito kwa muda gani?
Lakini kitanzi kile kinakaa, kinaweza kaa miaka 3 mpaka miaka 5. Kwa hiyo na kile kitanzi mama akitaka kubeba ujauzito, unaenda tu kwenye kliniki zetu pale, unamwambia mhudumu wetu wa afya kwamba nina kitanzi, kitanzi kile anakitoa ndani ya muda mfupi. Na huduma hizi tunazitoa bila malipo ya aina yoyote. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya fursa. Lakini pia njia nyingine ya muda mrefu ni kipandikizi ambacho huwa tunawekea kina mama katika chini ya ngozi yao. Kile ndio tunaweka katika sehemu ya mkono kwa ndani, kipandikizi.
Ndio hivi wanawekaga kwenye
Kipandikizi hiki kimetengenezwa kwa namna fulani ya kitaalamu ambapo kinakuwa kinatoa vichocheo vya kuzuia kupata ujauzito. Na ni njia moja wapo ambayo ukiweka kile kipandikizi mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo inakupa furaha hata ya kujamiana, inakupa furaha ya kujiamini zaidi na mambo mengineyo. Kwa hiyo pia nayo ni njia mojawapo ya muda mrefu ya uzazi wa mpango.
Sawa. Kama idara ya kinga, ni mikakati gani ya kutekeleza na kuhakikisha huduma zinawafikia walengwa?
Tunayo mikakati mingi ambayo tunaifanya. Mojawapo ni kwamba cha kwanza tunahamasisha wananchi kuwa na uelewa wa masuala mazima ya uzazi wa mpango. Kama hivi leo kwamba wananchi kwanza waelewe kwamba kuna uzazi wa mpango na faida za kuzaa kwa mpangilio kiafya, kijamii na kiuchumi. Hiyo ndo kazi ya idara yetu ya kinga. Swala la pili, tunawajengea uwezo watumishi wetu wa afya katika vituo vyote nchini ili waweze kuwa na elimu, lakini pia waweze kutoa elimu pamoja na huduma zenyewe za uzazi wa mpango. Kwa hiyo hilo ni mojawapo ambalo tunalifanya. Lakini la jambo jingine, tunahakikisha dawa hizi za uzazi wa mpango pamoja na vifaa vya uzazi wa mpango vinapatikana katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Na kupatikana peke yake, kwa sababu kuna watu wengine wako katika jamii, tunatoa pia huduma za mkoba kwa maana ya kuwafata wananchi mahali walipo na kuwapatia huduma za uzazi wa mpango. Kwa mfano, tumekuwa tukitoa huduma za kufunga kizazi kwa kina mama na kina baba, lakini pia tunawapatia huduma za uzazi wa mpango wa muda mrefu, lakini pia tunawapatia vidonge vya uzazi wa mpango. Kwa hiyo hizi huduma zote sisi tumekuwa tukizitoa kwenye upande wa kinga. Lakini pia hata wale ambao labda kwa bahati mbaya ana ujauzito, ujauzito ukaharibika, kwa hiyo tunatumia fursa hiyo kuwapatia pia elimu, lakini pia na huduma za uzazi wa mpango. Na tunapowapatia hii elimu na hii huduma, kwa mantiki hiyo ni kwamba tayari tumeshawapatia wananchi huduma za uzazi wa mpango.
Kawakumbusha kuna kuwaga na minongono ya hapa na pale kwamba sijui hii nini hivi hivi, hii mifumo ya uzazi wa mpango, mfano vijiti, sijui sindano, wengine wanapataga madhara, labda hii unaweza kuliweka sawa.
Na ndio maana nikasema kwamba hakuna madhara kwa sababu hizi njia zimeshathibitishwa kitaalamu. Hata shirika letu la afya duniani linazifahamu, hata sisi wataalamu tumekuwa tukizitoa. Labda niwaambie tu wananchi kwamba kwa mfano ukiangalia hawa watu wanaweka kipandikizi, we kitoe tu, umalizi mwezi au miezi miwili tayari umeshapata ujauzito. Kwa hayo ni baadhi ya mambo ambayo ukayafanya. Au umeweka kile kitanzi, kitoe tu, utaona madhara yake. Kwa hiyo ni swala tu la kuamua. Kikubwa ni kwamba unapotumia pia uzazi wa mpango, mambo ya msingi, zingatia swala zima la lishe, zingatia pia swala zima la kujikinga na maradhi mengine ya kujamiana kama maradhi ya ngono.
Kwa hiyo pengine anaweza kama amefanya kitu kingine akasema
Kwa hiyo ina maana kwamba jikinge na kaswende,
ndio.
jikinge na ugonjwa pia wa kisonono, jikinge na ukimwi, jikinge na magonjwa yote ya kuambukiza. Kwa hiyo hizi njia zinaenda tu vizuri sana, bila wala hamna shida. Wewe angalia, watumiaji wa uzazi wa mpango Tanzania, kwa utafiti uliopita tulikuwa na 32%. Lakini tunataka lengo letu tuende kwenye 45%.
Hao ni watu ambao walikuwa wanatumia uzazi wa mpango.
Kiwango cha utumiaji wa uzazi wa mpango kwa wanawake wenye umri wa kuzaa kwa maana ya miaka 15 hadi miaka 49 ilikuwa ni 32% Tanzania. Kwa kiwango hiki ni kidogo. Lengo letu ni kwamba angalau 45% ya watu waweze kutumia uzazi wa mpango. Sasa hivi Tanzania kila mwaka watoto milioni 2 na zaidi wanazaliwa kila mwaka. Kwa hiyo ina maana birth rate yetu ni kubwa. Kwa maana miaka 10 ijayo unakuwa na ongezeko la Watanzania wengi zaidi. Ukiacha wanaofariki dunia, wanaopoteza maisha, kwa sababu pia huduma za afya zinazidi kuboreka. Na ndio maana muda wa Watanzania kuishi, yani ile wa wastani wa kuishi, life expectancy imeongezeka. Tulikuwa na life expectancy ya miaka 49 51, lakini sasa hivi tuna umri wetu wa kuishi unaenda mpaka miaka 61, mpaka unaelekea mpaka kwenye 64. Kwa ina maana hali ya maisha ya Watanzania imezidi kuimarika. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba tusipotumia uzazi wa mpango, kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakatuathiri. Mojawapo ni hayo masuala ya, kwa sababu swala hili la mtu binafsi kwenye afya yake, lakini pia lina impact kwenye serikali. Na ndio maana unasema watu wanaenda kutoa mimba, mtu labda umefanyiwa labda lese si za mwaka huu, mwakani tena ukapata ujauzito mwingine, umefanyiwa operation mwaka huu ya uzazi, ukutumia uzazi wa mpango, baada ya mwaka tena ukapata ujauzito, na unakuta kwamba hujapona vizuri.
Lakini pia umepata ujauzito, kizazi hakijakomaa vizuri, kwa sababu masuala ya mimba ni masuala pia yanayoendana na homoni. Sijui kwa Kiswahili tunaitaje, vichocheo vya mwili kwa mwanamama. Sasa lazima kuwe na hiyo interval ya mtu kupata watoto, lakini pia tuwe na idadi ili pia ule mfuko upate muda mzuri wa kujiandaa kubeba mimba moja baada ya nyingine.
Labda la mwisho kabisa tu wito gani ambao unao kwa wananchi, na labda kama kuna kingine ambacho pengine ungependa kukizungumzia?
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba huduma za uzazi wa mpango kama serikali inazitoa, na huduma hizi ni bure na zinapatikana katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kote nchini, lakini pia katika sekta binafsi. Tunayo maduka pia ya dawa muhimu ambayo pia baadhi yanatoa dawa za uzazi wa mpango. Lakini pia huduma hizi za uzazi wa mpango hizi za kisasa ni salama na zimethibitishwa, hazina madhara yeyote, kwa sababu kila mtu anapoenda kupata huduma hii ya uzazi wa mpango anapata pia ushauri wa kitaalamu, lakini pia anapata fursa ya kuchagua kulingana na afya yake, lakini pia kulingana na mazingira yake kwa wakati huo. Kwa na nitoe wito pia kwa wanaume kushiriki ipasavyo na kuwatia moyo wenza wao katika masuala mazima ya uzazi wa mpango, kwa sababu wanaume pia, baadhi ya wanaume kwa kutokuelewa, wengine wamekuwa wakiwazuia wenza wao kupata huduma hizi za uzazi wa mpango. Sio sahihi, kwa sababu swala la uzazi wa mpango ni swala la hiari. Mtu anaweza akaamua peke yake na huruhusiwi kumzuia akiamua, kwa sababu ni afya yake ile. Lakini pia kama familia, kwa maana baba na mama, mnaweza mkaamua wote kwa pamoja katika swala zima la uzazi wa mpango. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo ninaomba sana wanaume wenzangu waweze kushiriki katika masuala mazima ya uzazi wa mpango.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.